Nandi ndio hiyo. Nandi ndio hiyo. Nandi ndio hiyo.
Bali uniamoshe, niamoshe tucheze pole pole.
Nandi ndio hiyo. Nandi ndio hiyo. Hii ya mwisho.
Jamani uniamoshe, niamoshe tucheze pole pole.
Asante DJ. Likuyani oye! Wacha nione salamu ya Likuyani oye oye. Mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno vile mmesikia. Mimi naitwa Senator Cherargei, mimi ni jirani yenu hapa Nandi. Si mnajua Nandi County? Bas mimi nataka niseme mawili tu. Ya kwanza ni kushukuru ndugu yangu Innocent Mugabe ambaye ni mbunge wenu wa Likuyani na kijana mdogo sana katika bunge, na mimi nimekuja kuunga kina mama. Wamama oye! Mnafurahi nimekuja? Na mimi nataka nishukuru nyinyi watu wa Likuyani sana. Mimi nilipewa heshima kwenda Senate nikiwa mdogo kuliko Innocent. Na mimi nakula two term kule Senate kwa heshima ya watu wa Nandi. Nataka huyu mpee two term, mtampea two term. Wangapi wanasema Innocent Mugabe 10 bila break, bila break? Asante sana. Ya pili, sisi nataka nihakikishie akina mama. Tumekuja hapa kutoa mchango wetu kwa akina mama, si kwa sababu tuko na mingi, ni kwa sababu tuko na ukarimu ya kubadilisha maisha ya wale wako chini, ndio akina mama nao wajipange. Si ni namna hiyo? Na wale wanatupigia kelele wanasema mbona akina Faruk, akina Papa wa Roma, akina Innocent, akina Cherargei, mbona wanaenda kwa harambee ya kusaidia empowerment? Hawa wanakula pesa mingi usiku sana, na hatujawahi wauliza. Wengine hata wanakula milioni 1 wakikula ile mambo yao ya usiku. Na unajua usiku shetani ndio anatembeanga mara mingi, si ni namna hiyo? Sisi tunagawa kwa sababu ya ukarimu. Ya tatu, nataka niulize akina mama. Sasa tuko na program ya Nyota, tuko na Hustler Fund, tuko na immigration, ile labor immigration ya vijana. Ndio maana sisi tunamuunga mkono Rais William Ruto aende 10 bila, aende 10 bila. Ndio tunasema two term. Weka hivi, sema two term, two term nione, two term, two term nione, nione, ni namna hiyo. Wengine wanauliza kwa nini tunamuunga mkono Rais William Ruto. Mimi kama mkulima kama nyinyi, si tulipata mbolea ya kutosha? Si tulipata mbolea ya kutosha? Si mahindi inaendelea kuiva? Si wakati Rais William Ruto alichukua mbolea ilikuwa 7,000. Si sasa tulipata mbolea ya subsidy ya 2500, si ndio? Na bei ya mahindi pia tutashughulikia, si ni namna hiyo? Na pia ameleta SHA. Nataka niwaulize tujisajili kwa SHA. Wangapi wamejiunga na SHA? Nione kwa mkono. Na mimi nataka niambie akina mama, courtesy of SHA, courtesy of SHA, tuko na upgraded Linda Mama program. Sasa mimi nataka niulize vijana wenzangu, imefika wakati sasa ya kuzaa vile Mwenyezi Mungu alisema tuzaane dunia hii, si ni namna hiyo? So there is a new program under SHA, upgraded Linda Mama program, ndio itasaidia akina mama, ndio wamama wapate maternal care. Ya mwisho, nataka nishukuru nyinyi watu wa Likuyani. Kenya mzima ilikuwa na amani 99.9%. Na nyinyi wakati wale wakora ambao wameingilia vijana wetu, wakati wakiharibu mali, wakifanya maandamano ya kipumbavu, nyinyi mlikuwa mashambani na mlikuwa kazi yenu. Mimi nataka niambie ule jamaa wa Mashias, yeye anatakikana kushikwa na kushtakiwa kwa tuhuma ya mpango ya kutaka kupindua serikali, kwa sababu a treasonable offense, and the Speaker of the National Assembly, Baba wa Roma, who is a senior counsel, will tell you one of the grounds of treasonable offense is burning government vehicles, burning government buildings, looting businesses.
Mimi nimefurahi sana kuwa hapa, lelewa hapa Nzoia Scheme hapa kwa marehemu dada yangu Elektina. Mimi nishasoma hapa Ludodo, najua hapa machine, Nzoia Scheme, kona mbaya yote matunda najua. Sasa mimi nikikuja hapa nimekuja nyumbani. Ya pili chatu ni kuwashukuru nyinyi watu ya Likuyani kabisa kwa kumchagua huyu ndume. Namuona hapa mnamuita Chuma, anaitwa Mugabe. Mugabe mnasema two term. Ya Mugabe, huyu mbunge wenyu ni kiongozi mzuri sana, kwa sababu ingawa yeye amechaguliwa kwa ODM na mimi nimechaguliwa kwa Ford Kenya, ingawa yeye alikuwa kwa Azimio, mimi nilikuwa kwa Kenya Kwanza, lakini tumefika huko sisi watu wa nyumba moja, tunafanya kazi pamoja na tunasaidiana, tunatembeleana kwa ajili ya maendeleo. Tuendelee kutembelea pamoja, tusiendelee? Tuendelee kutembelea pamoja.